Ukambani, nikienda Northeastern narudi Ukambani. Si namna hiyo? Ndio tutengeneze urafiki mzuri, na sio urafiki wa bure, ni urafiki wa maendeleo, wa kazi ambayo ni ya manufaa kwenu, kwa sababu hii registry sio ya watu wengine, ni yenu. Ni kweli, si kweli? So mimi nataka niwashukuru kwa sababu hiyo safari, Mungu akitujalia, tutasafiri pamoja. Mimi nawaomba tudumishe amani katika jamii yetu na katika taifa letu, kwa sababu hatuna mahali pengine, hatuna nchi ingine ambayo tunaweza ishi. Nimeona mara kadha kwa kadha tumekuwa na matatizo ya kiusalama, na hii matatizo ya kiusalama mara nyingi inaletwa na viongozi wa kisiasa. Na mimi nataka niseme ya kwamba viongozi wote wa siasa, wawe mlengo wa serikali, wawe mlengo wa upinzani, hakuna kiongozi ako na ruhusa ya kuhatarisha usalama wa taifa la Kenya. It doesn't matter if you are supporting the opposition or you are supporting the government side. Our national security and stability is paramount. We must say no to all forms of violence and the misuse of young people to transact politics. Ndio tunasema tuwe na mashindano ya sera. Mimi nimekuja hapa nimejitetea. Mimi nimetetea serikali. Mimi nimetetea rais. Na nimemtetea sio kwa chuki, sio kwa kuleta matusi. Nimeleta hapa program ambaye rais anafanya hapa, mambo ya barabara, mambo ya masoko, mambo ya land registry. Wale wengine ambao wanashindana na sisi pia wakifika hapa, msiwakubalie ati wao wako na ruhusa ya matusi na vurugu na kuleta mambo ya ukosefu wa usalama katika sehemu hii. Sisi zote tushindane, nani ako na ajenda zaidi ya mwingine ya kusaidia vijana wa Kenya wapate kazi, ya kusaidia kina mama wafanye biashara zaidi, ya kusaidia wananchi wapate barabara. Hiyo ndio mashindano tunataka, sio mashindano ya vurugu, chuki na ukabila. And I want to tell you, as a country, we must draw a line between politics, violence and criminal activity. Hatuwezi ati kujisingizia siasa. Tuwe na nchi ambaye tunachoma mali ambayo imetafutwa na wananchi na jasho yao, alafu vijana wanachochewa, wanapewa pesa kidogo, wanachoma supermarket ya mtu ati kwa sababu kuna maandamano. Wewe fanya maandamano yako, sema ile hutaki, sema ule hautapigia kura. Ukimaliza kusema, enda nyumbani. Hatuwezi kukubali ati kwa sababu kuna maandamano unachoma supermarket ya mzee ambaye ako na miaka 60, ako karibu miaka yake ni kidogo imebaki. Amefanya kazi akiwa kijana, ametafuta mali kidogo. Hiyo mali ni ya kusaidia watoto yake. Hiyo mali imeajiri vijana watano ndio wanauza hiyo supermarket. Alafu mnachochea vijana hao hao wakuje wachome mahali hao vijana wenzao wanafanya kazi. Hatuwezi kukubali. Niseme nisiseme? Wewe kuja na siasa yako. Iko watu wengine wa no term, iko wengine wa half term, iko wa one term, iko two term, iko four term, iko long term. Hiyo yote imekubaliwa. Niseme nisiseme? Siko watu ya no term, iko watu wengine wa half term, iko one term, iko two term, iko four term, iko long term. Sasa kila mtu ako na haki, haijalishi, lakini mambo ya kuvuruga amani ya taifa we cannot allow. Na nirudie ndio mnisikie, na naongea nikiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na nikiwa nimepata ushauri wa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni kiongozi wetu. Hakuna mtu wa rangi yoyote, dini yoyote, kabila yoyote, jinsia yoyote, umri wowote, siasa yoyote atakubaliwa kuvuruga Amani ya taifa akijisingizia ya kwamba anafanya siasa. Wale wanaunga mkono serikali, wale wanaunga mkono upinzani, mjiepushe na kuvuruga amani ya taifa, kwa sababu hatutakubali kama serikali taifa letu livunjike vunjike vipande kwa sababu ya mambo ya kujifanya ati ni siasa tunafanya. Niseme nisiseme? Akina mama hoye! Akina mama mnakubaliana na mimi? Wazee hoye! Wazee mnakubaliana na mimi? Vijana hoye! Vijana mnakubaliana na mimi? Wacha nione wale wanakubaliana na fireman. Very good. Niliwaambia leo ni leo. Eh? Niliwaambia leo. Niliwaambia leo. Yes, kwa hivyo tuweke amani, tupende nchi yetu, tusaidiane hata kama tuko na mirengo tofauti ya siasa, tusaidiane bila kutusiana, bila kuharibiana heshima, na tudumishe umoja. Na mmesikia juzi siku ya Jumapili nikiwa pale Embu, kuna watu wengine pale wanaosema sijui tugawanye, sijui sehemu hii, sijui sehemu ingine ya Kenya, sijui sehemu hii iende huko. Mimi nataka nirudie nikiwa hapa Yatta Masako. Kenya ni moja, taifa letu ni moja, jamii zote za Kenya ni Wakenya, na hii ni nchi yao. Hakuna mtu ataruhusiwa kuleta mambo ya kugawanya wananchi kwa misingi ya kikabila ama dini ama umri. Kenya ni yetu sisi zote, na lazima sisi zote tutembee kama ndugu na dada wa taifa moja. Si namna hiyo? Wewe ukitoka hapa ukienda Western unajisikia ukiwa nyumbani. Ukitoka hapa uende Pwani unajisikia uko nyumbani. Ukienda Garissa unajisikia ukiwa nyumbani. Ukienda Meru unasikia ukiwa nyumbani. Haijalishi ulizaliwa hapa Yatta. That is the Kenya we must build. Hii ujinga ingine we cannot allow. And I assure you, we will not allow. It is not possible. Na hiyo mambo ya kuvuruga Kenya sio mambo ya siasa, hiyo ni mambo ya ushetani. Ni kweli si kweli? Si ni ushetani? Mambo ya kuvuruga nchi na taifa na jamii, hiyo ni mambo ya kiushetani. Na rais amesema enough is enough is. Wenye wa masikio, wale wako na masikio wamesikia. Ni leo si leo? Wewe Basil, unajua Basil ameniambia, alikuwa ananisukumanga sana. Wacha saa hii anajaribu kuhepa hepa hapa. Saa hii anataka kuhepa hepa hapa namna hii namna hii, ananisukumanga sana. Anapiga simu kama 200 siku moja. Na anaandika message kwa WhatsApp, kwa Instagram, kwa everywhere. Messages hapo. Sema wewe fireman nakutafuta, iko barabara imekwama. Wewe fireman nakutafuta, iko stima ya watu ya Yatta imekwama. Na anasumbua rais. Sasa alikuwa ameniambia kuna padri wetu wa hapa Ndalani Catholic Parish, ule ambaye huyu padri ndiye ametuongoza kuombea hii jengo. Na huyu Basil aliniambia huyu ni padri wake, na alikuwa ameniambia nisaidie ujenzi wa hiyo kanisa. Nikubali nikatae? Nikubali nikatae? Wangapi wanasema wanakubaliana na mimi? Yeah. So we Father, don't worry. Mimi na Basil tutapangana. We will support you, Father, ndio ujenge kanisa. Umetuombea jengo letu, ndio wale wananchi watakuja hapo wapate huduma nzuri na wasiitishwe hongo, kwa sababu hongo ni mambo ya kiushetani. Hiyo ndiyo mambo inaharibu nchi yetu, mambo ya corruption. Ukiwa afisa wa serikali, tosheka na mshahara wako na ile mali umetafuta na jasho yako. Si namna hiyo?
So wewe padre, kwa kutuombea ndio tusikuwe na ufisadi hapo, ama wananchi wateswe, kuwe na mahali pazuri pa kupata huduma. Tutakusaidia pia kujenga kanisa, na mimi na basi tutapanga. Mwisho mwisho kabisa, unajua nilikuwa hapa last year hapa Yatta. Hiyo siku basi la kukua bado tulikuwa tunaongea, lakini alikuwa mbali kidogo. So aliniambia, alinipatia ruhusa kukuja peke yangu. Niseme nisiseme? Nilikuja empowerment hapa last year, lakini nilikuwa na ruhusa ya mwenye hapa, huyu Basil. Nikajaribu kumwambia twende, akaniambia niko hapa tu, nova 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 tina nova nova, akanipanga. Nikamwambia it's okay, usikuje leo, lakini next time ile land registry tukifungua ukue hapo. Sasa hiyo siku tulikuwa na wale marafiki zetu wengine ambao tunafanya nao mambo ya siasa, na iko msichana yenu hapa moja anaitwa Anastasia Mwendo. Huyo ndio tulikuja naye, lakini pia alikuwa na ruhusa ya Basil. Alikuwa anajua Deputy President anakuja, Basil akamwambia kwenda pale mtengeneze hiyo empowerment, na ikafaulu. Kwa hivyo pigieni huyo msichana wenu Anastasia Mwendo, hata yeye ni fire, ni fire si fire. Huyo Anastasia ni fire si fire. Lakini sasa nimemwambia kwa sababu tuko timu moja, wasivurugane na Basil. Yes, namna hii namna hii, tupangane namna hii namna hii namna hii. Sio ndio kazi ya fireman? Niunganishe waya ama mnataka huyu msichana wasumbuane na Basil? Pana pana pana. Tutazama. So mimi hiyo kazi muniachie, kwa sababu tunahitaji Basil mbunge wetu na huyo msichana wetu pia ni kiongozi wetu. Tutajua tu vile tutapanga namna hii namna hii namna hii namna hii namna hii. Iseme nisiseme? Siku ile tumekuja hapa na Anastasia tukiwa na baraka ya Basil, tukachangishia vijana, lakini kuna kanisa moja pale pia ya Katoliki inaitwa Ngombolo Catholic. Siku hiyo huyu Anastasia akawaombea msaada kidogo. Leo nimekuja na hiyo msaada ya hiyo kanisa, nimesikia wako hapa. Wewe Anastasia, hiyo message ukitoka hapa unaenda nayo kwa hiyo kanisa, ndio nilipe madeni. Mimi sitaki nikirudi hapa mwanze kunidai, fireman ulisema hii haikufanyika, si ndio? Sisi tunakuanga very serious, hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hawa wananchi. So hiyo mambo ya hiyo deni mimi nalipa leo. Na huyu Anastasia amenisukuma sana pia, ananikumbusha, unajua ulisema hii kanisa utasaidia na makanisa mengine ambaye viongozi wenu watatuambia, tutaendelea kuwasaidia. Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Sasa mshike ID.
Hawa wakuje hapa hivi wasimame.
Asante. Ala.
Yes.
Vijana hoye. Ala, kumbe
Yes.
mlijua hiyo maneno.
Hii ni ile bahasha wanawekelea.
Ala, muko na hiyo maneno. Ala, asante. Hao vijana wangu mnione kando, mnione ya nyuma ya tent.
Eh? Ndio apewe.
Bas, thank you very much. Wewe hao vijana wangu wameimba happy birthday. Hakuna mtu mwingine ameimba happy birthday. Mchunge hao vijana. Bas, iko maneno mawili ya haraka, dakika moja. Iko mambo ya sub county. Hawa huyu Basil na viongozi wenu wamekuwa sukuma Sana tuwe na sub county hapa Yatta mpya, na rais ameniambia kwamba nihakikishe hiyo mambo ya sub county tumekamilisha. Nikitoka hapa nitatafuta watu wa Wizara ya Usalama wa Taifa tuhakikishe kwamba hiyo sub county imetoka vile viongozi wenu wamependekeza na vile rais amependekeza. Vile vile kuna maneno ya vitambulisho pia. Huduma Center ambaye tu iko hapa, tunataka ID, vijana muende mujiandikishe vitambulisho, kwa sababu kitambulisho ndio itakuruhusu ule kadi ya kura, ndio tusonge mbele pamoja. Na vile vile mambo ya vijana wa hapa kupata kazi nimesikia, na mheshimiwa, tumekubaliana vile vijana wawili hivi tutawatafutia kazi, mimi na Basil na waziri tutapangana. So Basil ataniletea ndio tuwaajiri, not necessarily here but we'll find them something to do. Sindio? Huduma Center is almost over. So na yes, kwa hivyo hiyo mambo yote tutaweka hapo. Kuna kitu kingine nimewacha, unanisukumanga sana wewe Basil. Kuna viongozi mwingine hapa nataka nitaje nani? Aspirant wa women rep anaitwa nani? Frida ni fire, si fire. Mnajua huyo msichana unaitwa Frida? Huyu nimeambiwa na Basil nitangaze ya kwamba huyu Frida Wendo anatafuta kiti ya women rep. Ni fire, si fire? Ni fire, si